Mimi naitwa Hudson Kamoga, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Kilimo. Na ndugu wanahabari wenzangu, ningependa kupeleka ujumbe kwa Watanzania na wakulima nchini kwamba tupo sasa hivi wakati wa maandalizi ya msimu mpya wa kilimo, na nitapenda tu kwamba tutambue kwamba msimu wa kilimo umeanza na baadhi ya mikoa imeanza kupata mvua za mwanzo na maandalizi ya msimu kwa maana ya shughuli mbalimbali za mashambani zimeanza, na tunawapongeza sana wakulima wote nchini ambao sasa hivi wako mashambani kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Mtapenda kukumbuka kwamba kwenye msimu uliopita wa mwaka 2021 2022 sekta yetu ya kilimo ilikumbwa na changamoto kubwa ya kupanda kwa bei ya pembejeo za kilimo na hasa mbolea. Na hii ilitokana na athari za ugonjwa wa uviko 19 na baadaye vita ya Ukraine na Urusi zilituathiri sana na kusababisha kupanda kwa bei ya mbolea hapa nchini. Mbolea ilipanda kwa zaidi ya mara mbili ya bei iliyokuwa ikiuzwa awali, ambayo awali tulikuwa tukinunua bei kati ya 55,000 mpaka 65,000, lakini ilipanda mpaka kufikia zaidi ya 130,000 kwa mfuko wa kilo 50. Na kupanda huku kwa bei ya mbolea kuliathiri sana na kupunguza kasi ya uzalishaji wa mazao ya kilimo. Baada ya wakulima kupiga kelele na kulia kwa sababu ya kupanda kwa bei ya mbolea, kilio chao kilimfikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo aliahidi kutoa zaidi ya bilioni 150 kama ruzuku kwenye bei ya mbolea ili kuleta ahueni ya bei. Na kama tutakumbuka kwamba mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 kwenye kilele cha maadhimisho ya maonyesho ya nane nane kule Mbeya, Mheshimiwa Rais alizindua mfumo wa utoaji wa mbolea ya ruzuku, na kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8 mpaka sasa mbolea imekuwa ikiuzwa kwa bei ya ruzuku. Na hapa nitoe mfano kidogo kwa baadhi ya mbolea zilizoko sokoni. Kwa mfano, mbolea ya DAP, hii ni mbolea ya kupandia, kabla ya ruzuku ilikuwa ikiuzwa shilingi 131,676, na baada ya ruzuku sasa hivi mbolea hii inauzwa shilingi 70,000. Mbolea ya kukuzia urea ilikuwa inauzwa shilingi 124,734 kabla ya ruzuku, na baada ya ruzuku sasa hivi mbolea ya urea pia inauzwa shilingi 70,000 nchini kote. Hii haimaanishi sehemu fulani, nchini kote mkulima unatakiwa kununua mbolea kwa bei hizi. Mbolea ya kani ambayo ni ya kukuzia pia sasa hivi sokoni kwa bei ya ruzuku inauzwa kwa shilingi 60,000, lakini kabla ya ruzuku ilikuwa inauzwa shilingi 108,852. Mbolea ya SA ilikuwa inauzwa 82,852 na sasa inauzwa shilingi 50,000. Mbolea za NPK ambazo ni za kupandia na kukuzia zilikuwa zinauzwa 122,695. Baada ya ruzuku sasa inauzwa shilingi 70,000. Kwa hiyo utaona kiasi kikubwa ambacho serikali imekiingiza kimeleta ahueni, na sasa wakulima wanaendelea kununua mbolea na tunategemea mambo mazuri. Na mtapenda pia kufahamu kwamba serikali kupitia Wizara ya Kilimo pamoja na ruzuku ya mbolea imeendelea kutoa ruzuku ya pembejeo kwa msimu huu wa mwaka 2022/23 kwenye mazao mengine. Mfano kwenye zao la pamba zaidi ya shilingi bilioni 75 zimetolewa kwa ajili ya ruzuku. Kwenye zao la korosho zaidi ya bilioni 90 zimetolewa kwa ajili ya ruzuku, lakini pia kwenye zao la tumbaku. Ruzuku hizi utagundua zimeleta ahueni kwa wakulima na zimeongeza ari ya kurudi shambani, zimeongeza ari ya kilimo na kuimarisha sekta ya kilimo na uzalishaji wa mazao, na hivyo kuimarisha pia usalama wa chakula nchini.
Kama nilivyosema awali kwamba maeneo mengi yameendelea kupata mvua za mwanzo na wakulima wanaendelea kujiandaa na msimu mpya wa kilimo, na zoezi la uuzaji wa mbolea ya ruzuku linaendelea vizuri sana. Hiyo ni taarifa njema ambayo ningependa Watanzania tuifahamu. Zoezi la uuzaji wa mbolea ya ruzuku inaendelea vizuri sana kwa ujumla wake, na wakulima wamejitokeza kwa wingi kununua mbolea, na hii inatupa ishara na alama njema, dalili njema ya tija katika uzalishaji wa mazao ya chakula. Na takribani tumefikia karibu 70% ya lengo la uuzaji wa mbolea ya ruzuku. Kwa hivyo tuko vizuri. Tunafahamu kwamba katika zoezi hili ziko changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza katika zoezi zima, lakini timu zetu za wataalamu ziko site zikiendelea mchana na usiku kutatua changamoto mbalimbali zinazojitokeza. Na ikumbuke kwamba mfumo huu ni mpya, hivyo changamoto ndogo ndogo za uelewa zinaweza kujitokeza, lakini zinatatuliwa kwa wakati, na niwahakikishie tu kwamba mfumo huu ni mfumo bora kuliko uliowahi kutumika hapo awali kwa manufaa yetu ya sekta ya kilimo na wakulima wa nchi yetu. Aidha, Wizara ya Kilimo chini ya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wetu wa kilimo, imedhamiria kuboresha sekta ya kilimo kwa vitendo. Hii inajionyesha kwenye bajeti yetu ya mwaka 2022/23, ongezeko la kibajeti kutoka bilioni 294 mwaka 2021/22 hadi kufikia bilioni 954 2022/23. Hii ni ongezeko kubwa sana, na hii inaakisi dhamira ya dhati ya sekta ya kilimo kukikuza kufikia 10% ifikapo 2030. Na katika kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, bajeti hii imejikita sana kutatua changamoto ya kilimo cha kutegemea mvua. Hivyo basi takriban zaidi ya bilioni 400 zimeenda kwa ajili ya uimarishaji wa miundombinu ya umwagiliaji, na hivi tunavyozungumza wakandarasi wako site wakiendelea na majukumu na kazi za ujenzi wa miundombinu ya mabwawa, miundombinu mbalimbali ya umwagiliaji. Na sasa ili kusaidia sekta ya kilimo, yako mambo mbalimbali mengi yanayoendelea kufanywa na Wizara ya Kilimo na serikali kwa ujumla ili kuweza kukifanya kilimo kiwe endelevu na kiwe stable. Na hii mojawapo ni kuimarisha huduma za ugani. Hii ni jambo la msingi na kubwa sana. Huduma za ugani zimeimarishwa na maafisa ugani wamepewa vitendea kazi, mojawapo ikiwa ni pikipiki, lakini magwanda kwa maana ya uniforms na pikipiki hizi kila afisa ugani ili kumrahisishia kufika kumhudumia mkulima. Lakini pia maafisa ugani kwenye halmashauri 143 wamepatiwa vipima udongo, vifaa vinavyosaidia kupima afya ya udongo ili mkulima aweze kujua aina ya udongo anaolima. Je, una afya kiasi gani? Atumie mbolea na aina gani na kiasi gani? Lakini je, apande mazao aina gani kulingana na taarifa inayotolewa na vifaa hivi vya upimaji wa afya ya udongo. Na tayari wiki iliyopita maafisa ugani 142 walikuwepo Dodoma kupatiwa mafunzo ya namna ya kutumia vifaa hivi ili viweze kuwasaidia katika kutoa elimu kwa wakulima. Namna ya kuchukua sample, namna ya kutafsiri taarifa na hatimaye kujua mkulima anatakiwa kufanya nini. Na pamoja na mambo mengine mengi yanayofanywa kwenye sekta ya kilimo katika kuboresha sekta nzima. Ukiacha kuzungumzia masuala ya utafiti ambapo fedha nyingi imepelekwa, mambo ya mbegu fedha nyingi zimepelekwa. Sasa hivi tunatoa mbegu ya alizeti kwa ruzuku na kadha wa kadha. Tunaendelea na zoezi la usajili wa wakulima nchi nzima. Zoezi hili la usajili wa wakulima kwenye mfumo wa kielektroniki litasaidia sana serikali kutambua idadi ya wakulima waliopo nchini, umri wao, mazao wanayolima, matumizi ya mbolea na aina ya mbolea inayotumika pamoja na pembejeo nyingine. Hivyo itasaidia sana kupanga mipango thabiti ya kuwahudumia wakulima ipasavyo.
Hivyo basi, Wizara ya Kilimo inapenda kuwasisitiza wakulima wote nchini, wakubwa na wadogo, kujisajili kwenye mfumo huu ili kuweza kurahisisha na kuirahisishia serikali kuwahudumia wakulima wetu nchini na kupanga mipango endelevu ya ukuaji wa sekta ya kilimo kufikia 10% ifikapo 2030. Napenda tu kuwakumbusha pia wakulima na wadau wote wa kilimo kote nchini kwamba unapopata changamoto yoyote na ungepata kuuliza swali, kujibiwa na kutatuliwa tatizo lako, tunacho kituo cha wateja, kituo ambacho kiko wazi, unaweza kupiga simu na ukahudumiwa na wataalamu wa kilimo walioko pale standby kwa ajili ya kukuhudumia wewe mkulima. Unachotakiwa kufanya tu ni kupiga simu namba 0733 800 200, watakuhudumia. Mwisho kabisa, ninawatakia kila laheri tunapoingia kwenye msimu mpya wa kilimo. Cha msingi tuzingatie mbinu bora za kilimo kwa kuwatumia maafisa ugani wetu ili kuongeza tija katika uzalishaji na kuimarisha usalama wa chakula nchini. Mungu wabariki wakulima wetu. Mungu ibariki Tanzania.